Na vijana wa chama cha ODM kaunti ya Mombasa wametoa wito kwa baadhi ya viongozi na wanachama wa chama hicho kuheshimu uongozi mkuu wa chama hicho. Wakiongozwa na kiongozi wa vijana kaunti ya Mombasa, Hamza Kombo, vijana hao wamesema ni wajibu wa kila kiongozi kuzingatia maamuzi na mwelekeo wa uongozi wa chama, wakisema ndiyo sauti halali ya ODM. Katibu mkuu wa vijana wa ODM kaunti ya Mombasa, Ali Athman, amesema kuna haja ya umoja na nidhamu miongoni mwa viongozi wa chama hicho, hususan katika ukanda wa Pwani. Vijana hao wamesisitiza kuwa mshikamano ndani ya chama hicho ndiyo njia pekee ya kuimarisha ODM katika kaunti ya Mombasa na hata ukanda wa Pwani kwa jumla.
Hapa kwa sababu tuna imani na chama chetu. ODM ndio chama ambacho kinajali vijana na tumeashiria kule Kasipul kwa kuweza kumchagua kijana mdogo zaidi Mheshimiwa Boyd Were kama mbunge mteule wa eneo bunge la Kasipul. Na sisi kama wapwani tunasimama under our coastal kingpin Mheshimiwa Hassan Ali Joho. Na sisi wapwani hatutakubali kugawanyika. Kupitia Hassan Ali Joho na deputy party yetu Abdulswamad Sharif Nassir, tutaongoza chama chetu kuhakikisha kuwa viti vyote vya ubunge, vya MCA na kila mahali itakuwa under chama chetu cha ODM.
Chama ambacho kinajali vijana ni chama cha ODM peke yake. So vijana wenzangu nawasihi kwamba tuweze kujisajili tuingie ndani ya chama.
In good hands. We also appreciate our party leader, Dr. Oburu Oginga, for leading us through the grieving period when we lost Baba, and also ensuring the party remains firm, true to the core. And we, as the ODM Youth League of Mombasa, representing the entire national ODM Youth League in Kenya, we say thank you so much to the party leadership.
Na washikadau katika sekta ya afya humu nchini Ethiopia, Eritrea na hata Sudan Kusini.